Ndugu, nimekuona kila siku nikija kuletea ripoti, hata sitaki salamu zako, mpumbavu we.
Ehe. Kwa nini sasa?
Kila siku nikija kupa taarifa napata umetoka. Mwana umwizi kila siku ananibia miogo. Yeah! Nikipanda miogo imeibwa, nikipanda mboga imeibwa. Leo ninarudi kwa boma, ndizi imekatwa. Kumuuliza neiba wangu vipi, anasema amemuona mwanako we bwana Bonyo. Ye!
Sasa mtoto wangu, ikiwa mtoto wangu alienda asubuhi shule, amepatikanaje kwako akikata ndizi?
Usimrudie mwanao. Ye!
Mwanangu si mwizi.
Mfunde mwanao maneno ya kumsaidia bwana mkubwa na macho na anapua kama makalio ya chawa. Ye, we vipi?
Wewe ni kama unaonea mtoto wangu.
Jione mtoto wako bwana, kila siku nikipanda miogo zimeibwa, nikipanda mboga imeibwa. Ye!
Na mbona kila siku ni yeye tu?
Inaonekana bwana mkubwa wewe ndio unatuma mwanao anibie miogo, sivyo? Ye, kubebi.
Mi nakuwa na yeye saa ngapi na huwa anaenda shule kila siku?
Usimrudie mwanao, nimekuletea taarifa. Mwanao atashikiwa huko nje, atachoma bila sababu za msingi. Utamlaumu nani bwana mkubwa? Ye.
Hebu muangalie macho kubwa kama gololi.
Eh, bwana mkubwa, hayo ndio mafunzo.
Ondoka hapa, nenda.
Eh?
Nenda.
Haina tatizo.
Mwanangu si mwizi, wewe unaonea mwanangu.
Haina tatizo we bwege na macho kama gololi, mpumbavu we.
Hebu muangalie macho kubwa kama bata.
Mfunze mwanao. Usimrudie mwanao, atapigwa tairi, atatiwa moto mwanao.
Sawa, nenda.
Mfunze mwanao.
Nenda, mwanangu si mwizi. Wewe unaonea mwanangu.
Mpumbavu we, mweo mkubwa, jiangalie, mfunze mwanao na kutengenezea unaniibia.
Wewe nenda, nenda, toka kwa boma langu, nenda.